Tunajaribu kuzungumza as Konde Music Worldwide, as Harmonize na Palm Village kuona tunafanyaje hiyo club kuwa announced na watu ambao wanapenda kupati, watu ambao wanapenda bata, wao wanaweza kuhudhuria sehemu nzuri kama hii siku za karibuni. So far tutawaambia kwamba club iko open right now and tunawakaribisha wote kuja, lakini kwa sasa hivi kuna ukumbi mzuri ambao kila mtu anastahili kuwepo, na huo ukumbi utaweza kuona tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya kuamkia mwaka 2022. Harmonize atakuwa hapo kukupa energy ya kufanya umalize mwaka vizuri na uanze mwaka mpya vizuri. So niwatangazie tu ndugu zangu kwamba tarehe 31 Tembo atakuwepo hapa na timu nzima, lakini pia wasanii wengi ambao wameshiriki High School the Album watakuwepo, lakini hata wale ambao hawajashiriki High School the Album watakuwepo pia. Mimi nitakuwepo na marafiki zangu wengi sana na surprises zitakuwa ni nyingi sana. So kwa leo tungependa kuishia hapo. Niwakaribishe Watanzania wenzangu kukaribia Palm Village kwenye tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 kusherehekea kwa pamoja mkesha kuamkia mwaka 2022, na tumeweka kwamba kuna watu ambao watakuwa invited, lakini pia hata wewe ambaye kwa bahati mbaya labda tunafahamiana lakini hatuzungumzi sana, au uzungumzi na bosi Jembe sana, uzungumzi na Mchopa sana, uzungumzi na bosi hapa sana, umekosa mwaliko, una nafasi ya kuja kwenye maduka ya Palm Village na kununua tiketi yako. Na pia niongeze kwa kusema kwamba tuta announce tiketi zitaanza kuuzwa lini. Niwaombe tu muendelee kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook and Twitter kwa update zaidi, na muweze kujua kwamba tiketi zitaanza kuuzwa lini na zitapatikana sehemu gani, kwa ajili ya kuhudhuria usiku mkubwa wa kusherehekea High School the Album, lakini pia kusherehekea uwepo wa Palm Village pia katika ukumbi mkali, decorations kali, muziki mzuri. And I promise I'm gonna do live band that you ever see in your life, na kila mtu atakuwa happy. Kama nilivyosema, sio kwa peke yangu, nitakuwa na marafiki zangu wengi sana ambao nisingependa kuwataja kwa majina sasa hivi. Nimalizie kwa kusema nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Mimi na Palm Village na team nzima, marketing team na mimi uongozi wangu mzima tunashukuru waandishi wa habari wote kwa kuja hapa, na tunaomba mfikishe hizi taarifa kwa Watanzania wapendwa wetu mapema sana, wajue kwamba Tembo Tanzania number 1 ataunguruma tarehe 31 mwezi wa 12 hapa Palm Village. Asante sana. Labda kama kuna mtu ana swali kuelekea hiyo siku ya tarehe 31.
Naomba tuanze na waandishi wa habari, mwenye swali.
Tuanze na waandishi wa habari, amesema mimi.
Swali lolote.
Swali kuelekea. Swala ticket kama nilivyosema kwamba endelea kufuatilia mitandao ya kijamii inayomhusu Harmonize pamoja na Palm Village. Utapata kujua kwa uwazi kabisa kwamba ticket ni kiasi gani, lakini naamini kwa sababu ukumbi ni mkubwa alafu ni mpya, watu hawajawahi kuona, kutakuwa na reasonable tickets ambazo zitamfanya kila Mtanzania awepo. Na kwa sababu gani tumeweka ticket? Hautaki yale mambo ya kusema bwana mtu fulani alialikwa mwingine hajaalikwa. Kwa hiyo haijalishi kama umealikwa, kama umenunua tiketi yako, as long as you are there, it's fine. Let's have fun. Yeah.
Swali lingine. Kuna swali. Yule pale.
Waandishi wa habari please.
Mwandishi wa habari.
Aje hapa, sogea tu hapa mbele ya ongea.
Brother, sogea tu hapa uzungumze kawaida, hapo uko mbali.
Achana na mic kule, sogea mbele tu hapa uzungumze, kwa sababu kule hatusikii kabisa. Sogea tu hapa mbele uulize swali.
Nilikuwa nauliza kwamba kwa nini asije kukatia dola wasanii ambao ukiachana na hao ambao wamekuja nao, kwani
Amesema kwamba kwa nini tusitaje wasanii wengine ambao watakuwepo kwenye hiyo siku. Swali ni zuri, lakini nirudi nyuma kama nilivyosema kwamba Harmonize ni mtu wa watu. Kwenye huu mziki mimi sijaanza kuimba mziki, nimekuta watu wanaofanya mziki na kaka zangu na dada zangu ambao wameniinspire, lakini pia kuna watu ambao wanawa-inspire, yani wanajifunza kupitia Harmonize. So kwa hiyo tu inatosha kuelezea kwamba Harmonize yuko close na watu wote. So siwezi kufanya jambo langu alafu watu ambao na wa inspire, watu ambao wameniinspire wasiwepo. So kutakuwa na kaka zangu wengi, dada zangu wengi, lakini pia wadogo zangu wengi wa kike na wa kiume. So nisingependa kutaja kwa haraka, lakini everybody knows kwamba ninapokuja kwenye swala la Harmonize ni swala la watu wote, wasanii wote. Asilimia kubwa wasanii wengi. So you just be ready. Utakutana na kila msanii ambao unampenda, lakini pia tuna siku kadhaa kutoka leo mpaka hiyo tarehe 31 mwezi wa 12. So day after day tunaendelea kuannounce kwamba huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. So endelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, lakini pia mitandao ya Palm Village ya kijamii. I mean Instagram, Facebook, Twitter, TikTok.
Asante sana. Nafikiri maswali yametosha, si ndio? Swali la mwisho.
Unamaanisha?
Yaani labda mtajiri lolote kama brand ambassador labda wa Palm Village au
Mi nadhani Palm Village si niite ni mall, si niite ni kijiji, ni sehemu kubwa, eh? Jiji ndani ya jiji,
Yeah, Jiji ndani ya Jiji, that is Palm Village.
yaani huu ni mji ndani ya mji.
Jiji ndani ya Jiji.
So Harmonize pia ni msanii ndani ya wasanii, kwa sababu ukimtaja Harmonize umtaje Harmonize peke yake.
Yeah.
Kuna wasanii superstars wengi, akina Ibra, akina Angela, akina Kili, akina Chidi, akina Country Boy. So ni jiji ndani ya jiji, msanii ndani ya wasanii. So you never know, chochote kinaweza kuwezekana kikawa announcement, kikawa announced hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Yeah.
So niwaombe tu watu wote ambao wanamsupport Harmonize since day one, wanatamani kumwona Harmonize anafika mbali zaidi, wasikose hiyo tarehe 31, kama tulivyoweka kwamba inawezekana tukawa tunafahamiana, kutakuwa na mialiko, lakini pia watu ambao tunafahamiana labda tuzungumzi mara kwa mara, basi kutakuwa na uwezekano wa kununua tiketi yako, na ukinunua tiketi kuja hapa haijalishi, haimaanishi kwamba wewe ni mtu ambaye labda hatufahamiani, umekuja hapa kunisupport. Hata wale watu ambao tunafahamiana, ningependa kuwaona pia wananunua tickets na kuja hapa, kwa sababu that's my night, that's my day. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni siku ambayo inamvusha Mtanzania yeyote au mwanadamu yeyote duniani kutoka kwenye mwaka 2021 kwenda 2022. Kwa ni special night, tukutane hapa tarehe 31 kuanzia mida ya jioni. Kutakuwa na burudani nyingi sana za kukufanya uingie 2022 ukiwa na energy ya hali ya juu sana. Yeah. So thank you so much waandishi wa habari. Nawashukuru sana on behalf of my team and Palm Village. I can't wait to see you guys again kwenye mkesha wa mwaka mpya 2022. Tuombe uhai na uzima. Thank you so much for today.
Kabla hajamaliza mwisho kumalizia kwa muda mfupi kwa sekunde 30.
Okay, thank you so much, Harmonize. You are so much welcome to Palm Village. Actually, Harmonize, we started to know each other since last year.
Yeah.
We were talking together about the venue at Palm Village. You have Harmonize show at Palm Village. Now we say that we and Palm Village and Harmonize, we have come together. So the New Year's Eve high school listening party show going to be crazy, as Harmonize has said, and we are expecting at least mezzanine floor here. We are expecting 1,000 to 2,000 people, and will be very premium.
Yeah.
And we will have a very decorative venue. And the Palm Village is a place in, it will be a talk of the town in Tanzania, actually.
For sure, for sure.
Yeah, for sure. So, okay, let me speak a little bit more.
Palm Village is become a lifestyle in town, and we have got residential apartments, we have got a shopping mall, and we have got a hotel which is coming up, and we have got an office, and we have got all kinds of entertainment areas, recreation areas, and it's located in a nice place in Mikocheni. So Palm Village, our foundation stone was laid by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan 5 years ago.
Makofi kwa mama jamani.
Yeah. So we are hoping that by next year, Palm Village will be officially launched. So Harmonize, with this high school listening party, we hope that Palm Village will be go to another extra mileage. Thank you so much, Harmonize.
Thank you so much.
Thank you so much. Yeah, thank you so much. Yeah.